Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh taala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu mwenyekiti wa taasisi ya Bi Aisha Suluhu Foundation, ndugu zangu, mama zangu, wake wa makamu wa rais, mama zangu kina mama Bilali, natambua uwepo wenu. Waheshimiwa wabunge mwenzangu ulioko hapa, naomba usimame na uje hapa uje usalimie kidogo. Waheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa madiwani, waheshimiwa mke wa meya wetu wa jiji, waheshimiwa viongozi wote wa dini na majaji wote washiriki wa mashindano, kina mama wote, wanahabari, wadhamini wetu wa shughuli ya leo na wafadhili wetu wote, asalamu alaykum. Kwanza nimesema nimekuja hapa na mheshimiwa mbunge mwenzangu ambaye yeye anaitwa Mheshimiwa Mahawanga Janet, anatoka katika mkoa huu wa Dar es Salaam, halmashauri ya wilaya ya Kinondoni. Kwa vile yuko hapa, basi si vyema akaondoka akiwa kimya, japokuwa mimi namwakilisha mgeni rasmi, basi nitoe fursa na yeye angalau asalimie.
Asalamu alaikum. Mwenyezi Mungu awabariki wote mlioshiriki sadaka hii na dua hizi za leo. Nashukuru sana.
Asante sana. Baada ya kusalimia, sasa nije pia kwa ndugu zetu wafadhili wetu Rehema Foundation ambao mko hapa, ndugu yetu, tuko pamoja, tunashukuru alhamdulillah kwa zawadi zako, na mimi naahidi zawadi ile nitaifikisha kwa Mama Salma Kikwete. Yeye ndio aliyekuwa mgeni wetu kwa siku ya leo, na mimi niko hapa kumwakilisha yeye. Ndugu zangu, kwanza kabisa napenda nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa mwenyekiti wa foundation hii kwa kutuweka hapa kwa siku ya leo kwa jambo jema na jambo lenye neema kwa Mwenyezi Mungu. Leo hii wengi wetu hapa bila shughuli hii tungeingia kwenye mambo mbalimbali mengine ambayo yasiyoyakubali Mwenyezi Mungu. Lakini kwa uwezo wako leo umetuwezesha kukaa kitako na kupata Qur'ani tukufu, lakini pia kusikia neno la Mwenyezi Mungu ni jambo la heri. Mimi nakuombea dua dada yangu Bi Aisha, inshallah Mwenyezi Mungu akuwezeshe na hii taasisi yetu iweze kukua na iweze kufikia malengo yake. Waheshimiwa viongozi wangu na waheshimiwa washiriki, hotuba na risala ile mimi nimeisikia na nimeipokea, lakini pia kuisikia na kuipokea haitoshi sisi kama wabunge ambao tunawakilisha kina mama wenzetu katika shughuli mbalimbali ikiwemo shughuli za kijamii, za kidini. Tumeona tuje hapa tusikie nini kinafanyika na kina mama wenzetu na wanakwama katika maeneo gani. Mimi nasema pamoja na mgeni rasmi mama yetu Mama Kikwete, basi tutaichukua na sisi kama wabunge, mimi na wenzangu pamoja na mke wa meya wetu ambaye tunaye hapa, tutaangalia baadhi ya changamoto ambazo zinaikabili taasisi yetu, na sisi inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha tuone katika eneo gani na sisi tunaweza tukalisaidia. Kina mama wenzangu, tumekaa hapa leo kuzungumza, kusikiliza Qur'ani tukufu, neno la Mwenyezi Mungu. Lakini mimi ni wasae kina mama wenzetu, tuna jambo kubwa mbele yetu, na hakuna jambo kubwa lilofanyika ni kuwekwa rais mwanamke. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anatutegemea sana kina mama sisi, kila tunapoamka, kunapokucha, kumuombea dua, kumuombea dua Mwenyezi Mungu ampe wepesi katika utendaji wake, kumuombea dua Mwenyezi Mungu ampe afya njema, kumuombea dua Mwenyezi Mungu amuondolee maadui, kumuombea dua Mwenyezi Mungu Mama Samia ampe kauli ambayo itawafurahisha na itatufurahisha sote na itawafurahisha wote, na kuweka uongozi wake uwe wa kihistoria. Ndugu zangu kina mama, hili ni letu, na ninawaomba sana sana sana, usiku na mchana tunapoingia kwenye sala, ibada zetu, rakaa zetu zote, basi tumweke mbele mama yetu kumwombea dua. Jukumu hili ni kubwa, jukumu la kuendesha nchi si dogo.
Kama sisi jukumu la kuendesha familia na zinatutoroka familia zetu, tunapata watoto wengine wanaenda kuchukua maadili yasiyofaa. Lakini leo sembuse mtu anayeongoza nchi ana jukumu kubwa sana, anatakiwa tumuombee dua sana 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 ili aweze kutekeleza ipasavyo majukumu yao. Nikija kwenye uhifadhi wa Qur'ani, ni jambo jema jamani, na hili linatengenezwa katika maadili. Kina mama wenzangu, mimi napenda kuwaasa, tuna mtihani mkubwa na kizazi chetu, tuna mtihani mkubwa sana na kizazi chetu, kukiweka kizazi kiwe kizazi ambacho kina maadili, na maadili yanapatikana katika elimu. Hii elimu leo, mtoto ambaye atazawadika leo katika kuongoza katika mashindano haya, ukimfuatilia kwenye historia yake, ana historia ya nidhamu na maadili makubwa. Ameanzia nyumbani anakotoka mpaka leo hii anafika kufikia kushinda kwenye mashindano. Nafikiri majaji wanajaji vitu vingi sana ikiwemo na maadili yake mshiriki. Kwa hiyo mimi niwaombe wazazi wenzangu, wakina mama wenzangu, tukirudi majumbani mwetu tushikilie na tuzingatie kuwafundisha watoto wawe watoto wema wenye maadili mema ambao watakubalika na dunia yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuja kuwakilisha mgeni rasmi na nimemwakilisha, lakini pia nikushukuru sana Bi Aisha. Kwa kweli unafanya kazi nzuri, unatuhamasisha wengi na unahamasisha kina mama, lakini tunaziona kazi zako pia. Mimi nitoe rai, hata foundation zingine ambazo zinaundwa zifanye kazi kama anavyofanya Bi Aisha. Kazi yake tunaiona na sisi tunahamasika kumuunga mkono na hatumpingi kwa lolote, tunamuunga mkono, tunamwambia Mwenyezi Mungu akujalie kila laheri mama yangu, dada yangu mpenzi. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru washiriki, majaji wote, inshallah na nyinyi Mwenyezi Mungu awezeshe muendelee kuwa viongozi wetu na mtuongoze zaidi na zaidi. Lakini pia maufti wote walioko hapa, mimi niwashukuru na ninachukua neno lenu, nitaenda nalo dua lenu kutoka hapa kwenye hili sala. Nimeona kabisa Mama Zainabu Vuru akimsemea vizuri Mheshimiwa Rais wetu, mimi nitalichukua na hili kwangu ni agizo kwamba sasa kina mama wa Kiislamu na wale wengine wote nchini Tanzania tumuombee dua Mheshimiwa Rais wetu, Mwenyezi Mungu ampe wepesi. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Mama usiondoke, simama hapo hapo, kuna kazi tunataka ukufanyie. Usiondoke mheshimiwa mgeni rasmi. Simama hapo hapo, kuna zawadi zetu tunataka utukabidhi inshallah.
Asante.
Zawadi moja utampelekea Mama Salma, fikishie salamu zetu, tumemmisi sana.
Haya, asante.
Na zawadi nyingine utampa mke wa mkurugenzi wa Rehema Foundation. Asante sana.